Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa muda wa thamani ambao tumeupata leo. Katika session ya kwanza, wakati tunamaliza maandiko yale manne ya mwisho, yale maandiko manne ya mwisho yamezaa maswali manne, na kama hujayaandika hayo maswali, ngoja tupite haraka haraka ili uyaandike, maana kwenye session hii ambayo tunaingia sasa yatakuwa ya muhimu sana. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5 anasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kama alinijua kabla hajaniumba, basi nilikuwepo. Nilikuwepo kama wazo, nilikuwepo kama design, nilikuwepo kama mchoro kwenye drawing board ya Mungu. Alafu anasema, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nalikutenga, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo kabla hujatoka tumboni Yeremia, nilikutenga, I separated you for this purpose, uende kuwa nabii kwa mataifa. Kama Yeremia kabla hajatoka tumboni alitengwa kuwa nabii kwa mataifa. Swali hilo la kwanza, mimi na wewe kabla hatujatoka tumboni mama zetu tulitengwa ili tuwe nani? Kwa hiyo wewe kabla hujazaliwa Mungu alikutenga ili uwe nani? Na hicho ulichotengwa ili uwe kitaenda sawa kabisa na wazo ambalo lilikuwepo ndani ya Mungu kabla hujatunga mimba tumboni kwa mama yako. Wagalatia 1:15 na 16, Paulo huyu: lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanaye ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Kwa hiyo Yesu alidhihirishwa ndani ya Paulo, aliokoka Paulo ili awahubiri mataifa habari za Yesu. Wewe umeokoka ili ufanye nini? Paulo hasemi kwamba aliokoka ili aende mbinguni. Aliokoka ili awahubiri mataifa habari za Yesu. Wewe umeokoka ili ufanye nini? Jiulize hilo swali. Swali la tatu, waraka wa kwanza Yohana 3:8, sehemu ya pili ya ule mstari anasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mimi na wewe tumedhihirishwa ili tufanye nini? Wewe ulidhihirishwa ili uje ufanye nini? Jiulize hilo swali. Na Yohana 18:37, swali la 4, anasema, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Yapi? Ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa kweli hunisikia sauti yangu. Wewe ulikuja hapa duniani kufanya nini? Ulizaliwa ili iweje? Haya maswali manne yatakusaidia sana na yataamsha receptor zilizo ndani yako kupokea toka kwa Mungu majibu yatakayokusaidia kujua sababu ya kuwepo kwako. Sasa kwenye hii session ya pili nataka tujibu swali la nitajuaje, nitafahamuje na nitaelewaje kusudi la kuzaliwa kwangu na kuokolewa kwangu. Nitajuaje, nitafahamuje na nitaelewaje kusudi la kuzaliwa kwangu na la kuokolewa kwangu? Tutaangalia point 6. Point ya kwanza ambayo nataka tuiangalie inasema, jijengee tabia ya kuuliza maswali ndani yako na utafute majibu kwa Mungu.
Jijengee tabia ya kuuliza maswali ndani yako na utafute majibu ya hayo maswali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kutafuta ya majibu kwa Mungu, Mungu anaweza akasema na wewe au kupitia neno lake. Na ili aseme na wewe kupitia neno lake, lazima uwe msomaji wa neno. Lazima uwe msomaji wa neno. Tena sana. Sio una rashia rashia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno la Mungu linaweza likawa chakula au neno la Mungu linaweza likawa dawa. Namna wengi wetu tunavyosoma neno la Mungu, tunasoma neno la Mungu kama vile ni dawa. So unajua ni portion ya dawa inavyokuwa kidogo. Unapotakiwa kumeza dawa za kutibu kitu fulani ni kitu kidogo tu. Unaposema kwamba unapotamani uishi na ukue kiroho kwa kusoma mstari mmoja kwa siku, unatania. Lazima sahani yako ijae msosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukwapue neno kwa kiwango cha masahani, ikiwezekana masinia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na faida ya kusoma neno la Mungu, neno la Mungu ni tuning fork ya sauti ya Mungu. Neno la Mungu ni tuning fork, inasaidia kutune masikio yako kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu, vitu viwili very important: kusoma neno la Mungu na kuhudhuria mafundisho. Penda neno, penda mafundisho. Ngoja nikupe hiyo mistari miwili haraka haraka. Warumi sura ya 10 na mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia. Alafu anasema na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kazi ya neno la Kristo, kazi ya neno la Mungu ni kuzibua sikio lako liweze kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo kwa kadiri unavyosoma neno la Mungu ndivyo ilivyo rahisi kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kitabu cha Isaya sura ya 30, Isaya sura ya 30 mstari wa 20 na 21 anasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini waalimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako na masikio yako yatasikia neno nyuma yako. Kinachopelekea masikio kusikia neno nyuma, nyuma not meaning behind you, lakini nyuma meaning that is following you. Sawa eh? Sauti inayokufuata katika nyenendo zako. Bwana Yesu asifiwe. Sauti nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kwenye huu mstari, kinachosababisha niweze kusikia ni sauti ya walimu wangu. Kile wanachonifundisha kina tune sikio langu kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ziko terminology za uhandisi madawa na usindikaji bidhaa, nikizisema hapa huwezi kuzielewa, maana hujawahi kufundishwa eneo hilo. Sawa eh? Ziko terminology za medical science ambazo ukizisema I have no clue whatsoever unasema nini. To the best of my knowledge nitakuwa nasema unanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Why? Sijawahi kukaa darasani na kufundishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe una uwezo wa kusikia na kuelewa medical terminologies kwa sababu umekaa darasani kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo ukikaa darasa la Mungu na ukafundishwa na walimu, itazibua sikio lako kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo usimwambie Mungu natamani kusikia sauti yako. Soma neno, fundishwa, utaisikia sauti ya Mungu. Maana Biblia inasema kwenye Yohana 10:27, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kondoo Ukiangalia Biblia anasema kwamba nyie ni watu wangu, Zaburi hiyo, na kondoo wa malisho yangu. Kwa hiyo kama hukubali kulishwa, wewe sio kondoo. Na kinachotulisha Yeremia 3:15 ni ufahamu na maarifa. Ufahamu na maarifa ndivyo vinavyotulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jijengee hiyo tabia ya kuuliza. Kwa hiyo Mungu anaweza kuzungumza nawe kupitia neno lake, anaweza akazungumza nawe kupitia roho wake, anaweza akazungumza nawe kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaweza akasema na wewe, akisema na wewe katika kujibu haya maswali unayouliza. Unauliza haya maswali, unaenda mahali kwenye ibada unakuta kinafundishwa. Ina maana kupitia mafundisho yale Mungu amejibu swali lako. Kwa hiyo jijengee tabia ya kuuliza maswali ndani yako na utafute majibu kwa Mungu. Hebu tuende kwenye kitabu cha Matendo sasa 22. Matendo sura ya 22 mstari wa 6 hadi mstari wa 10. Matendo sura ya 22 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Huyu ni Paulo anajieleza, anasema ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski wakati wa adhuhuri, nunio, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote. Nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. Nasema na wale waliokuwa pamoja naye waliona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Sasa angalia mstari wa 10. Paulo alipojua kwamba huyu ni Yesu, amemwangusha toka kwenye farasi, amemwangusha kutoka kwenye safari ambayo alikuwa anaendelea nayo, wanaenda kuanza safari nyingine na Yesu. Nikasema, nifanye nini Bwana? He asked a question. Asingeuliza swali asingejua. Anasema Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Kwa hiyo Mungu akampa maelekezo Paulo, akamwambia ingia Dameski, subiri humo Dameski mpaka utakapoelekezwa yaliyoamriwa uyafanye. Kwa hiyo aliuliza swali, ndiyo maana alipata jibu. Jenga tabia ya kumuuliza Mungu maswali kwa habari ya huduma yako na wito wako na kusudi lako, kwamba Mungu umenikusudia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo, baada ya kuingia Dameski, Mungu akamuinua a more mature Christian, akaenda akaupeleka ujumbe wa Mungu kwake. Hebu tuende kwenye kitabu cha Matendo sura ya 9. Tutasoma mistari mingi kidogo hapo ili tuweze kupata the whole story vizuri. Mstari wa 3 mpaka mstari wa 19. Matendo sura ya 9 mstari wa 3 mpaka mstari wa 19. Anasema hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama. Sasa kwenye tafsiri, ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza, just after verse 5, utaona kwenye Biblia ya Kiingereza hilo swali likiulizwa. Si umeona hapo eh? Lakini kwenye Biblia ya Kiswahili huioni. Ndio maana ilibidi nikupeleke kwenye Matendo sura ya 22. Lakini kwenye English Bible utaikuta. What would you have me do? Aliuliza hapa baada ya mstari wa 5. Ila kwenye Biblia ya Kiswahili haipo. Lakini usijali kwa sababu tumeshaiona kule kwenye kitabu cha Matendo 22. Anasema mstari wa 6, lakini simama uingie mjini nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Sasa Yesu anamwambia haya maneno ya mstari wa 6 baada ya Paulo kuuliza swali, unataka nifanye nini? Ndio Yesu akamwambia simama, ingia mjini, utaambiwa ya kupasayo kufanya. Kwa usipouliza maswali hutaambiwa ya kupasayo kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wana wa Israeli walipotoka Misri, walipokuwa wanaenda Kanaani, walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Wasingeongozwa na Roho Mtakatifu, siku ile wanakuja kupata kiu ya maji, sijui kama wangekuwa karibu na huo mwamba ambao unatoa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangekuwa wamepita njia nyingine. Mungu angesema sorry, there's no way I can help you. So mahali ambapo msaada wenu upo Chalinze, wewe uko Lindi, na kufikishiaje? That is why it is very important to ask questions, because God's provision is waiting for you kwenye vituo ambavyo ameviweka huko njiani. Sio ulivyoviweka wewe, alivyoviweka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema mstari wa 7, na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Sasa huu ni mfungo wa kulazimishwa. Hebu sema mfungo wa kulazimishwa. Sasa mfungo ni namna moja ya kuwa more sensitive kwenye roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifunga, ukiacha kula chakula, nyie watu ambao mmesoma biolojia mnafahamu kwamba mwili utagundua kuna tatizo mahali, utateremsha rate ya metabolism. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili unapoteremsha activity yake, spirit yako ndani yako inakuwa more sensitive. Sababu unamsikia Mungu kwa roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni roho, akizungumza hazungumzi na akili yako, anazungumza na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. So when you are in a fast, inakuwa ni rahisi zaidi kumsikia Mungu. Unapofunga na kuomba, au unapofunga na kumfanyia Mungu ibada kama Matendo 13, au unapofunga na kusoma neno, inakuwa ni rahisi kweli kweli Mungu kuzungumza na wewe. Anazungumza na wewe so clearly mpaka unaweza ukashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kama kilichokusukuma kuingia kwenye mfungo kuna kitu unataka ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unajua unataka kumsikia Mungu, usishtuke pale atakapoanza kuzungumza naambia Mungu subiri ngoja nikalete kalamu na karatasi. Kuwa na kalamu na karatasi kama hatua ya imani ya kujua kwamba Mungu atasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Au kama simu yako ina mahali pa kurekodia, Mungu anapozungumza na wewe, unaambia Mungu twende taratibu ili niseme unachosema ni rekodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anazungumza. Haleluya. Anazungumza na wewe una uwezo wa kusikia. Na hivyo vitu ambavyo tulishazungumza vitu vile ambavyo vinakusaidia kuweza kusikia sauti ya Mungu. Lakini hapa tunaona Paulo naye alikuwa amefunga, alilazimika kufunga kwa sababu ya ule upofu uliompata. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa haoni hivi vitu natural, ikamsaidia kuona kile ambacho Mungu anahitaji aone. Kwa hiyo unapoenda kujiseclude mahali, unapoenda mahali pa faragha, mahali ambapo huoni vitu ambavyo hupaswi kuona, itakusaidia kutune into the voice of God ili Mungu aseme nawe clearly kwa habari ya kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuishi maisha ya kuridhika, maisha ya kushiba, maisha yaliyo content, kaa kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni raha sana kuishi kwenye kusudi la Mungu. Hakuna majuto ndani ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi walipokuwa hapo Dameski, mwanafunzi jina lake Anania. Basi palikuwa hapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyoofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Alikuwa anafanya nini jamani? Kumbe ameacha tu kula, sio ameacha tu kula, alikuwa amefunga na anaomba. Anaomba nini? Mungu, si uliniambia niingie hapa mjini nitaambiwa. Mbona nimekaa siku ya tatu leo nobody has come? Alafu Mungu, mbona kuna majanga mengine yametokea? Sioni. Inakuwaje? Hilo ambalo nataka nifanye nitalifanyaje bila kuona? Sasa yale maswali yako yote ulionayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu, kama unaniita nikutumikie, provision inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni daktari, natakiwa kutibu watu, natakiwa nilipwe. Lakini umeniambia katika utumishi ninaofanya ni watibu na watu wengine pasipo wao kulipa. How do I live? Na gharimikiaje tiba zao? Haya ndio maswali ya kuulizana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atakupa majibu ili uweze kusimama vizuri kwenye kusudi na wito ulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 11, Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwaye Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba.
Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Kwa hiyo unaona hapa Mungu anafunua kusudi la Paulo kwa Anania kwamba huyu ni chombo changu kiteule, achukue jina langu mbele ya mataifa, mbele ya wafalme na mbele ya wana wa Israeli. Kwa hiyo Anania anajua kusudi la Mungu kwa ajili ya Paulo. Alafu anakuja atamwambia Paulo kusudi la Mungu kwa ajili yake. Sasa anapomwambia, kwa sababu Paulo naye anaomba, lazima naye Paulo alisikia. Kwa hiyo this will be a confirmation from God to Paul kwa habari ya kusudi la Mungu alilolibeba. Anasema, maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mbele nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Lakini vile vile akiwa anajua kusudi la Mungu la kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani siku unajua kusudi la Mungu la kuzaliwa kwako, it is the second most important day in your life. The most important day of your life was the day you were born. Not even the day you became born again. Ni siku uliozaliwa. Na siku ya pili ya muhimu kuliko zote duniani ni siku ambayo uligundua kwa nini uko hapa duniani. Na niamini nikikwambia, usipouliza maswali specific hutapata majibu specific. Utaendelea tu kupita pita tu. Huku duniani utakuwa mzururaji, sio msafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. If you want to travel with a purpose katika maisha haya, you need to ask these questions and you need answers from God. Bwana Yesu asifiwe sana. And God talks. Mungu anaongea aise. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.